Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani, uongo na ukhaini.
Maulidi! Maulidi!
Haja makunzidi nini tena? Yahe kunkuja kama ng'ombe nkali.
Hivyo ninavyokuita tuseme husikii au unataka nipige kelele kila mtu asikie kama nakuita?
Naja huko huko. Pige kelele nzani. Haya, sema kunzidi nini tena?
Nataka uniambie, wewe ndio ulomtuma ule mkao aje nitukane nyumbani kwangu?
Hayo mambo mengine tutazungumza huko nyumbani. Wewe usitake kuwa kama binamize. Binamize anivue nguo. Wataka univue nini tena? Utu wangu wote umpotea hapa kijijini. Inakuwa sina samani tena. Nkenda huku navutwa, nkenda huku navutwa. Tena hamunivuti kwa mazuri. Ah, sivyo hivyo.
Sivyo gani? Mimi si mtukanifu kama huyo mtovu adabu wako uliomwacha huko nyumbani. Sasa kama unataka twende tukazungumze nyumbani, nataka upitie mbele. Na ukipinda sehemu, tutataka gombana hapa hapa.
Kwa kupinda mimi bupinda. Taka kama ng'ombe letu wa ujamu.
Haya, twende.
Haya. Sasa mbona hupiti ndani? Kusimama hapo nje.
Ndani sipiti. Kwa jinsi nilivyotembea na hisi presha ya joto mwilini mwangu, kwa hizi hasira nilizonazo. Ma, unataka unipe jibu langu. Wewe ndio ulomtuma mkeo aje nitukane hapa nyumbani kwangu?
Kwanza watakiwa utulie, upoe, uwe baridi kama maji ya mtungini. Halafu hayo maswalio ndio takujibu kwa ufasaha.
Baridi siwi. Siwezi kuwa baridi kwa mtu aliyenisababishia niwe moto. Tena ma, usinizungushe. Nipe jibu langu au nikupige kibao.
Usije nipiga kibao. Meno zilizobakia ni hizi nne tu za mbele. Hizi kumagegoni zote nishazitoa. Usitake kuja kula hapa menko mwangu kuchizama.
Maana mimi sijaona sababu ya mkeo kuja hapa kanitukana kanitukana yani bado kidogo nilie kidogo.
Tuseme kankuja hapa?
Kaja hapa mkeo kaja kunitukana.
Mie sijamtuma. Ela sijamwambia kwamba hapa aje.
Hayo maarifa yetu. Na wakati mie nataka kuoa, nilimwambia binamize we, mie nataka wa mtoto mdogo mwenye samani, mwenye haiba, mwenye upendo, usije mbubuzi. Sasa nachangaa, wanaambia kankuja hapa, kankuja kutukana.
Swali hilo nikuulize wewe, usiniulize mimi. Sijaona sasa sababu ya mkeo kuja hapa akatukana akatukana akatukana. Maana yake ni nini?
Ama huyu binamize kamfika mbali. Sasa ili nikuridhishe, nikafanyeje?
Ukampe talaka umwache. Kwenye hii ndoa nibaki peke yangu nijinafasi.
Mie nataka nikuridhishe, lakini hilo suala la talaka na waangalia wale watoto, kwa sababu mie na yeye tushavyaa, yule hana malezi tokea mwanzo. Na jengine nataka nikupunguzie wewe mzigo, kwa sababu nikishamwacha wale watoto tawachukua tawaleta hapa, watakuja kukera. Yule tokea sijamuoa alikuwa hana maadili mazuri yule. Ukenda kwao wambwa yu kisimani, ukenda kisimani wambwa yu bondeni, ukenda bondeni wambwa yu sokoni, ukenda sokoni wambwa yu sukuli, ukenda huko sukuli waambiwa hapa leo hajaja hasa, ili mradi kwamba yeye yuna mashaka tu. Yule kanaumbiwa mashaka. Sasa basi niko pale pale, nataka nikufurahishe kwa njia nyingine, ama nitakaondoka hapa ndamja marungu, ndamja mafimbo, ndamja mapigi mpaka karibia kumuua yule.
Tena ukampige, ukampige haswa nizipate taarifa kwamba umempiga kweli. Sasa unaniambia niambia tu hapa.
Taarifa watakazipata tena, sitakichelewa.
Ah, shemegi.
Ah, shemegi yangu.
Shemegi yangu kipenzi, shemdali. Shemegi yangu kupendaye. Unatokea asubuhi sijakuona leo kwa wapi?
Shemegi yangu, ukisema ukae ndani tu Ramadhani nzima utaibika. Lazima uende hapa uzunguke hapa uzunguze na watu, jua litue, iendelee mengine.
Sasa shemegi, siku nyingine basi ukiamka asubuhi ukiona hatujaonana, njongake na ukinigongea uniulize hali. Maana wanijua tena mie kwa weye. Shemegi yangu kupendaye, roho yangu. Nina mapenzi makubwa sana kwako wewe. Ah, mimi nakuona kama mume wangu. Shemegi.
Shemegi yangu ona jichekesha chekesha, naosha una kitu atakanambia. Hebu niambie shemegi yangu, usiogope.
Ka. Shemegi yangu naona kwa mganga kienyeji ghafla. Kijambo ninacho. Kijambo ninacho kweli. Sasa tuseme zile akibazo za pesa, vile vya akiba akiba, kuna tena ukanikopesha?
Shemegi yangu, vipesa mvitole wapi? Na hujavirudisha paka leo. Eh? Hujavirudisha paka leo. Na mtu akopae ndio yule arudishae.
Shemegi, tuseme huna kweli au amua tu kuninyima, kunifanyia roho mbaya?
Sinazo, na kama ninazo sikupi, huji kurudisha. Wajua kukopa tu.
Ka. Shemegi yangu usinifanyie hivyo, nkopesha.
Iyo shemegi shemegi, leo mie, kesho kutwa mtu mwingine. Na mtu mwingine hajikubali pesa yake itoke bure bure. Lazima atataka kitu chengine.
Kumbe hujui eh? Kama siku zote mtu akihifadhiwa atakiwa arudishe hisani. We ungeni tu humu ndani, mie ndio mwenyeji watakiwa unitende hii hisani. Na mie ndio mmiliki wa nyumba. Kakako hana kauli yoyote humu.
Kama huyo kakangu hana kauli, sasa nitamwambia awe na kauli. Usituzalilishe tu.
Subiri tuone.
Walifanya chungio tu mie. Nikipata vipesa vangu nkupe, nikipata vipesa vangu nkupe. Ah, nishachoka.
Haya, binamize. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Tashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, leo kulikoni? Naona si mazoea yo kuja hapa.
Kweli si mazoea yangu, lakini hata ukiona hivyo nakwama mwenzio. Na siona mtu mmoja huko ni kuamua usipokuwa wewe.
Ka? Hebu naambia so una shida gani?
Shida yangu futari. Sekuja unipe wala uniazime. Nakuja kuwekea hizi nguo zangu rahani ili mpate pesa nikazinge futari mpike nile na watoto.
Binamize. Mimi nichukue nguo za kike nzike humo ndani. Siku wakija wageni wakiziona, mimi watanitafsiri vipi?
Hoya sana goya. Si nguo za kike hizi. Hizi nguo za kiume. Za mtu mume mwenzio hasa.
Hata hakumpata wapi nguo za mwanamume?
Hizi.
Ka! Hasi nguo za mume hawezi mau.
Hivyo zikiwa nguo za mume wangu. Ndizo.
Hambona kukujazika rehani?
Nakuja ziweka rahani. Kwa sababu Maulidi leo kanifanyia utovu adabu kwa nyumbani. Na mie nataka nintie adabu, maana ninazichukua sehemu hata kichepe cha kuva huko nyumbani. Nitaka nintizame ataenenda vipi mitaani. Kwa hiyo ninachotaka unipe pesa ningapata futari ile na watoto.
Sawa. Mie pesa ningekupa, lakini mazali kumsema nikukopeshe, nitakukopesha. Lakini si kwa minajili ya kuniachia hizi nguo. Mimi nakusaidia kama Muislamu mwenzangu ukapata iftari ule na watoto. Hizi nguo wewe nenda nazo.
Hizi nguo sitaki niondoke nazo. Naomba zikae hapa, nitakuja zichukua kesho tukijaliwa au kesho kutwa.
Mimi binadamu naweza kuja kufa hafla, watu wakajangia ndani wakaziona hizi nguo. Watu waja nitafsiri vipi? Hawatakuja nisema vibaya, wakasema marehemu kwa mwizi kamuibia mau. Na kuomba hizi nguo uende nazo. Pesa nitakupa kiroho safi. Mpaka siku utakaoipata utaniletea pesa yangu.
Naomba hizi nguo unisaidie kwa siku ya leo tu, kesho mwenyewe utakuja zichukua.
Leo tu.
Leo tu, kesho utakuja zichukua.
Sawa, tusijitafutiana lawama binamize.
Hakuna lawama.
Haya, chukua hiyo. 5,000 ya watosha.
Yatutosha. Alhamdulillah rabbil alamin. Hai. Tujali.
Haya, wewe nenda nene akia tu kazi. Wanandoa wana visa hawa. Au ndo mapenzi yao? Kila siku kurupushani kurupushani. Haya, jua la wenyewe. Na kampata pale mimi.
Aka.
Haya, binamize. Uenda wapi tena?
Natoka hapo. Pale nilipokuambia saa zile ninashindwa futari. Kwa hiyo naona nikikaa nyumbani tu mambo yatakuwa hayawi. Na za akili na numa numa mpaka ndio narudi hapo kutafuta hiyo futari.
Haya, kushaipata?
Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, si haba ninapata.
Sawa, basi nenda ukawapikie watoto futari na mapema ili wapate waje wa futari.
Haya.
Haya.
Baba Makunde. Hebu ngoja kwanza. Yule kijana aitwaye Goro akae kule geto vijana. Wanjua?
Namjua ehe.
Wanjua vizuri sana.
Sana.
Yule kijana hafungi.
Hafungi.
Hafungi ehe.
Haya mama, kunaona dalili gani hasa hata ukasema ule kijana hafungi?
Bwana, katika pita pita zangu za kutafuta futari, napita maeneo ya kwake, nasema nisalimie, namwita. Alipokuja humu mikononi ana vyakula. Sijui mja yule ekuwa kashapika, ekuwa akila au alikuwa akifanya maandalizi ya kupika, labda kamenya ndizi au kamenya muhogo, maana kankuja na vidondodondo. Alimuradi mja yule hafungi.
Sasa hilo lishakuwa tatizo, kwa sababu yule mtu hapa kijijini ni mtu wa aina ya pekee, ni mtu ambaye hana mazoea na watu, si mchangamfu. Sasa kwa kusema mimi nimfuate kwenda kumwambia swala kama hilo, siwezi.
Haya, huwezi kwa kuwa hachangamki na mtu, ama kwa kuwa hajapigana pona mtu, au kwa vipi?
Si kwamba naogopa hapo.
Yule kijana mfuate.
Sawa, kwa vile ni jambo la kheri, nitamfuata nende nikamwelekeze.
Kwa hiyo haya inshallah.
Ehe. Bwana mkubwa we. Ina maana leo kushazamiria mimi unifungishe bila futari?
Nadhamiria he. Kwani ukifikiri ni utani? Nadhamiria kwamba na wewe usifutari leo kama ulivyotukosesha sisi futari. Lakini kisema kwamba nadhamiria nikuweke na njaa itakuwa nafanya makosa.
Dongo atikisha kibiriti. Dongo atikisha kibiriti. Kikiona njiti tuweza kukiwasha.
Taweza kiwasha he? Na mimi ni tumume hivyo. Na mimi nataka nipate heshima kama watu wame wenzangu. Isiwe kwamba majumbani kwao watu waheshimiwe, mimi nikija kwangu nivunjie heshima.
Nakuvunjia heshima kwa kipi? Ina maana hii nyungu kuungua mwanzoni humu mwetu.
Juzi hapa nilikuja na muhogo hweta kaupika kwa sababu muhogo ntupu hauna kitoweleo. Leo nakuja na maharagwe kwa makusudi kuyaunguza. Sasa na mie shamua kwamba leo sifutari kama tulivyokosa sifutari. Ukikosa kufutari nikirudi utakulia stori zangu. Basi.
Lishalopita sindwele yake tugange hili lililotuelekea. We huoni kama mie kunifungisha hapa bila futari nkunizalilisha? Na hiyo huenda ikawa sababu ya ugomvi mie na wewe.
Kama ni ugomvi acha uanze. Na ugomvi kuna wazisha wewe. Kwa sababu haitakuwa kwamba mie mchana kutwa ndio nkinumanuma huko, hileta nguvu zangu hapa uzifanye utakavyo. Mie naondoka. Ni ugomvi na uanze.
Yaonesha kushajipanga eh? Sasa nenda, nenda Dongo mwana wa kwenda. Lakini nenda ifike muda urudi.
Haya, kwamba ukinisindikiza hapo na maneno makali nitakashindwa kuondoka. Mie naondoka na wala sirudi nyuma.
Nenda.
Nda.
Nenda usokome, nenda kwenda huko.
Ilahi Mola Manani, twakushukuru kutupa afya tukafunga Ramadhani.
Goro. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Sasa kijana mwenzangu, utanisamehe sana. Mie sina mazoea ya kuja hapa getoni kwako. Lakini kwa taarifa nilizozipata, ili nibidi kwa hali yoyote nifike hapa mie getoni kwako.
Haya, kumpata taarifa gani?
Taarifa nilizozipata mie ni kwamba we hufungi. Sasa we kijana mzima wa Kiislamu, una nguvu zako na afya, waweza ukakaa ukafunga na funga ukaifikisha. Kijana mwenzangu hufungi?
Astaghfirullah. Kwanza we una ushahidi gani haswa kama mimi sifungi? Na nani aliyekufuata akakwambia kama Goro hafungi?
Mie ilikuwa uhakika sina wa kwamba we hufungi, lakini hapa ushahidi ninakuja upata baada ya kushafika hapa na kuona wewe wamenya ndizi. Hiyo ndizi ina maana gani? Maana yake ni kwamba wamenya, ukishamenya wende ukaipike upate ule.
Kwa hiyo kila apikae saizi ina maana atakakula muda huo huo. Au mtu hawezi pika saizi akaja kula iftari. Sasa kwa taarifa yako, mie nafunga na swali nafanya ibada zote. Hiyo Qur'ani kusoma mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndo nazidisha haswa. Nakosa mpaka muda wa kutoka nkendarandaranda wa kusoma Qur'ani, na hii ndizi zinapika ili niike ndani kabisa niendelee kufanya ibada nyingine. Na baadhi yenu nyewe Waislamu wengine mwahukumu watu vibaya, mwamhukumu mtu kwa maneno ya kusikia au kutokana na muonekano wake. Kwa taarifa yako, mie nafunga.
Ni kweli mtu anaweza akapika geto na baadaye akaja akafutari, lakini si vizuri. Vizuri mtu ni kukuchukua chakula akenda akapeleka kwao akapika, si kupika geto. Humu watu watakutafsiri vibaya.
Neno geto ni tafsiri yenu tu vijana, lakini geto ni nyumba kama nyumba nyingine. Sasa mie kuniona napika hapa geto, sendi nkifutari nyumbani, hayo ni maisha yangu nilojichagulia tu, lakini si kwamba sifungi. Mie sipitwi nifunga hata moja.
Kweli. Na tena ninateleza hasa, na kuomba unisamehe kijana mwenzangu. Sitorudia tena mie kosa kama hili.
Sawa, mie nishakusamehe kwa sababu najua kwamba binadamu kukosea ni kawaida yetu. Na weye kwa ninavyokujua, hiyo si tabia yako weye kuntumwa. Kuna watu hao wafuatilia mambo ya watu ili kutaka kugombanisha watu. Sasa jitahidi sana uzikwepe fitina hizo. Kuanzia leo, ukisikia maneno kwanza fanyia uchunguzi, ndio uje ukae uyaseme.
Alhamdulillah, nashukuru sana. Kwa hiyo haya inshallah.
Sawa, we karibu hapa ni nyumbani. Na tena siku yoyote ambayo wataka kuja futari, njoo tu hapa ni kwako.
Haya.
Maulidi kushakuja? Haya kunkuja zingane huko? Au kunkuja nisoza tena?
Nataka unyamaze kimya. Ama ukiendelea kutoa neno moja tu, nataka kupiga mkono na huo ujinga uliofanya leo, endelea kuufanya tena siku nyingine. Utanijua kama mie ni mau au ni nyau.
Hanafanya nini mie? Au kwa kuna ntuka na nkeo?
Kumbe kushalijua kosa ulilofanya, eh? Yule ni mke wangu kama ulivyo mke wangu wewe. Namuoa kama nilivyokuoa wewe. Haiwezekani ugomvi wetu mie na weye wende ukantukane yule. Ugomvi wetu mie na weye wende ukantukane yule. Sasa siku nyingine ondoa hapa nguu mosi nguu pili wende ukantukane. Ama lijalo kutokea labda atoke punda hapo jini ajali bebe, lakini mie na wewe hatuliwezi.
Hata kama kankuja nichokoza.
Yule wacha kukuchokoza hata kunyenguoni, watakiwa umwache kama alivyo. Kuanzia leo sasa mie talakayo naitundika. Tena siitundiki kwa kamba ya ngomba wala kamba ya katani. Talakayo naitundika kwa nyororo. Na hakikisha kwamba huu hautakatika tena. Sikujompa hata salamu tu. Hiyo ndio talakayo na nitakuwa nishakuacha.
Ka, bwana wewe mbona kushafika mbali?
Wacha kufika mbali, nitakaendelea mbele hasa na nyuma sirudi tena. Hayo ndio maneno yangu nishakwambia.
Ni